Ndio maana Yesu anakuja usiku ule, anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Afu Yesu akaondoka. Kitendo cha Yesu kuondoka, wakina Petro akalala. Yesu akaja tena akamwambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Bado akina Petro akawaelewi, wakalala. Mara ya tatu wanafunzi wakalala. Kumbe alikuwa anawaambia ombeni kwa juhudi, kwa sababu Yesu alikuwa analiona jaribu mbele yao linakuja. Alikuwa anaiona changamoto mbele yao inakuja, na hawataweza kuishinda kama hawana nguvu ya maombi. Hata leo Yesu analeta kwako neno la kuomba, analeta neno la kukwambia uombe, kwa sababu pengine kuna changamoto anaiona inakuja mbele yako, hauwezi kushinda mpaka uwe na nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu sana. Omba kabla haujaingia majaribuni. Wakristo wengi wanasubiri jaribu liinuke ndio waanze kuomba. Wanasubiri watoto waanze kuumwa ndio waanze kuomba uzima. Omba uzima kabla watoto hawajaanza kuumwa. Omba uzima kabla familia haijaanza kuumwa. Omba uponyaji kabla hujaanza kuumwa. Bwana Yesu sana. Jizungushie boma kabla maadui hawajakuzunguka. Ombeni kabla mjaingia wapi? Majaribuni. Kuna watu wanasubiri mpaka mambo yaende vibaya ndio anakuja, baba mchungaji, ulokole mgumu, kila kitu hakigusiki, mambo yaendi baba, hivi mume wangu anainuka, mke wangu anainuka. Kabla hajainuka uliomba. Kabla biashara haijafa uliombea. Kabla ndugu zako hawajainuka kinyume na wewe uliombea. Kabla mawifi hawajainuka uliwaombea. Ulijizungushia boma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ombeni kabla mjaingia wapi? Majaribuni. Wanafunzi wa Yesu hawaelewi, wanalala. Yesu anashangaa, anajua kuna kitu kinakuja mbele, hawawezi bila maombi. Alfajiri Yesu amerudi, ametoka kuomba, wanafunzi wamelala. Wanakuja kumkamata yule maskari. Petro kuona maskari wanakuja kumkamata Yesu, anachomoa kisu, alafu wanaenda na mkata kisikio askari mmoja. Petro anajua kwamba ile ndio namna Yesu alikuwa anawaambia. Kumbe Yesu alikuwa anazungumzia nguvu nyingine ya maombi, sio nguvu ya mwili, nguvu ya nini? Nguvu ya maombi.